Yako ya kwanza kimashindano, mechi yako ya kwanza ya ligi ukiwa na Namungo, matokeo ni 1-1. Kitu gani ambacho umeona baada ya dakika 90 kumalizika?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, sio? Tumemaliza mechi salama. Actually ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kwa sababu nimepewa timu na labda nimetraining siku moja Zanzibar na jana. Kwa hivyo na ilikuwa nakuja kucheza mechi ngumu vile vile, lakini nataka kuwashukuru vijana. Wamefanya kazi nzuri, walikuwa wepesi wa kuelewa kwa siku mbili wameweza kunielewa na nafikiri tuna deserve kushinda hii mechi, lakini kwenye mpira mna chochote ambacho kinatokezea, unlucky. Kwa hivyo ni wasifu Yanga, timu nzuri, wamecheza vizuri. Nafikiri game imeisha. I'm looking forward.
Kwa siku mbili ulizokuwa na timu, vitu gani ambavyo umeviona na utaenda kuanza navyo?
Kwanza mwalimu ambaye aliondoka akafanya kazi nzuri. Mimi kubwa nilichokuja tangu juzi na jaribu kuweka psychological, fitness sio mbaya, lakini kuna some factors ndogo ndogo ambazo inahitaji kuzifanyia kazi haraka zaidi kabla ya mechi ya kimataifa. Kwa hivyo sikufanya kazi kubwa, most of the work ilikuwa ni psychological tu.
Nafasi 11 za kufunga, nafasi moja tu ndio imetumika kupata bao, nafasi 10 yote umekosa.
Nafikiri Namungo ina tatizo hilo. Kabla sijaja, of course naangalia mechi zote za VPL. Kwa hivyo nafikiri Namungo ndo issue yao kubwa ni finishing. Kwa hivyo nafikiri kipindi hichi hapa nataka kufanya kazi hiyo, na naamini kwamba kwa uelewa vijana, hope tutabadilika taratibu.
Unaelekea michuano ya kimataifa ambao mnacheza na Sudan Kusini. Je, ushatazama upinzani wako?
Actually nimetafuta CD lakini naona kama siwaone. Kama wewe kama utakuwa na CD unaweza kuniletea, sio? Lakini siwaoni, lakini na experience ya kutosha katika mashindano kama haya, sio? Kwa hivyo najua unahitaji kuwa na wachezaji wa aina gani na training ya aina gani. Kwa hivyo alinipi shida sana, sio? Kwa hivyo najaribu ku focus zaidi katika international games kwa sasa. Goalkeeper mchezaji pia, na nafikiri
Yaani nilikuwa naona ile distance kutokea golini mita 30.
ndo nakuja kutaka kujibu. Goalkeeper ni mchezaji katika wachezaji 11, na napenda goalkeeper ambaye anaweza kucheza kwa miguu. Napenda goalkeeper ambaye ana modern football savvy goalkeeper, so good, anacheza zaidi kwa miguu. Kwa hivyo nafikiri nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu I like it, na anaweza kukata mashambulizi na anaweza kuonyesha mashambulizi haraka zaidi. So kwa hivyo ni kitu kizuri kwake kama. Yeah, Namungo the other problem wanasema wana error defending. Wana error defending especially katika mipira kwenye flanks, sio? Most of them ball watcher. Kwa hivyo na tuna defender wetu wengine ambao wako injury na wengine wamepata kadi, na midfield wetu mwingine yupo. Kwa hivyo nafikiri hao ni katika first 11. Kwa hivyo happy kwa sababu kuna wachezaji wamecheza leo, sio sana kuwaona kucheza, sio, na wameweza kuperform. So kwa mimi nikiwa kikosi kipana zaidi ni kitu. Kwa hivyo hizo factors ambazo nimesema ndogo ndogo ni moja wapo hiyo ya defense error.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.